Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena ili tuweze kusemezana yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Please endelea kutupea sapoti, endelea kushare contents zetu, tuendelee kukua familia kubwa hapa nchini. Sijui ni kipindi kipi tutaweza kumaliza kitu ambacho kinaitwa ufisadi katika taifa letu la Kenya. Ufisadi kwa lugha ya Kimombo ni corruption. Sijui tutaweza kufanya lipi ndiposa tuweze kumaliza corruption katika taifa letu la Kenya. But as Morara Kebaso says, we cannot end corruption if we continue electing corrupt leaders. Unajua viongozi ndio wanaweza wakakuja na sheria ambazo ni za kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Lakini hatuwezi tukawategemea hawa viongozi ambao ni wafisadi waweze kukuja na sheria ambazo zitakuja kuwakamata. Hapo nayo ni uongo. Tutakuwa tunadanganyana kwamba viongozi ambao wako mamlakani wataweza kuleta sheria ambazo zitakuwa zinamaliza ufisadi hapa nchini, kipindi ambapo wao wenyewe katika afisi za serikali ni wafisadi. Acha nikuambie, katika taifa letu la Kenya ufisadi umeweza kukithiri kwa kila sekta. State House, Cabinet Ministries, parastatals za serikali. Gen Zs waliweza kujaribu kupiga ufisadi teke. Walijaribu kabisa mpaka wakaandaa maandamano wakisema kwamba kitu ambacho kinaitwa ufisadi katika taifa letu la Kenya kinafaa kupigiwa kwa heri. But unfortunately viongozi wakaweza kuungana pamoja na kusema kwamba Gen Z mnatupigia kelele eti kwamba tumalize ufisadi. So wakaendelea mbele na ufisadi unaendelea. So najaribu kuzungumza lipi wapenzi watazamaji? Hatuwezi tukamaliza ufisadi kipindi ambapo Rais William Ruto yuko mamlakani. Yeye ndio mfisadi wa kwanza. Si nimekuwa nikiwaelezea jinsi ambavyo pesa zinatumika vibaya. Narejelea nini wapenzi watazamaji? Maafisa wane wa polisi katika kaunti ya Kericho, jinsi ambavyo unaona hapo, wameweza kukamatwa kipindi ambapo walikuwa wanaendelea kupokea rushwa kutoka kwa waendesha magari, waendesha bodaboda. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba EACC arrests 4 police officers receiving bribe in Kericho County. The Ethics and Anti-Corruption EACC officers arrested 4 police officers attached to the National Police Service on Thursday who were found collecting bribes along the busy Kericho-Sotik Road after the commission laid a trap. The main suspects were apprehended after they were lured into a trap while actively collecting bribes from motorists. The EACC officers were made the arrest at the notorious bribe collection spot in Litein town, where the officers used to target motorists to obtain the bribes. The EACC spokesperson Eric Mgumbi said the commission made the arrest following numerous complaints from the public. The officers reportedly disguised themselves as traffic enforcement in order to collect bribes from unsuspecting motorists. The EACC also noted that corruption acts could be attributed to the widespread accidents that have been occurred along stretch where many vehicles that are not roadworthy are allowed to pass after paying bribes. So umeweza kusikia mtazamaji wangu, hawa maafisa wa kupeleleza ufisadi EACC waliweza kuwawekea mtego hawa maafisa wa polisi wane ambao waliweza kupatikana wakiendelea kupokea rushwa kutoka kwa waendesha magari. You know, I'm very happy that Kenyans wameweza kujitolea ili tuweze kumaliza ufisadi. Unasikia watu ambao waliweza kusababisha mpaka hawa maafisa wane wa polisi kukamatwa ni wananchi ambao walisema kwamba tumechoka na kitendo cha hawa maafisa wa polisi kuendelea kupokea rushwa kutoka kwa wananchi, kutoka kwa waendesha magari ili kuruhusu magari kupita. I saw somewhere watu wakisema kwamba nowadays sio lazima ukae na driving license, leseni ya kuendesha magari. Leseni ya kuendesha magari nowadays ni 50 bob ama 100 bob. Watu wa Kericho Sotik, asante sana kwa kuweza kupiga ripoti ili tumalize ufisadi, kwa sababu let me tell you ladies and gentlemen, hawa maafisa wa polisi wao ndio wanahatarisha maisha ya Wakenya, kwa sababu let's talk like this. Polisi ameweza kupata ama traffic ameweza kupata gari limeweza kubeba watu zaidi ya kile kiasi ambacho maybe gari linahitajika kubeba. Msije mkashangaa mbona tena nimekaa mweupe, stima ilikuwa imepotea lakini imeweza kutupata njiani. Wameweza kuruhusu gari limepita na watu maybe 21, gari ambalo linapaswa kubeba watu 14. Trust me, kuna wale ambao wameweza kusimama kwa gari. Lile gari likipata accident, maybe wale ambao walikuwa wameketi wamejifunga mkanda hawataweza kuumia sana. Wale ambao walikuwa wamesimama wamedandia wameshikilia gari, wao ndio wataumia. Na watu ambao watakuwa wamesababisha maafa ni afisa wa trafiki, maafisa wa polisi, because wanapokezwa shilingi 150 ama saa zingine 200. So sisi wananchi tukianza kumaliza ufisadi, hata viongozi watatuogopa. Thank you Morara Kebaso for enlightening Kenyans that they can finish corruption by themselves. Morara akaanza kuwaambia, unaona wananchi wa Sotik Kericho wameweza kuamua kuambia EACC. EACC wameweza kuwakamata hawa maafisa wane wa polisi ambao walikuwa wanajifanya kwamba wao ndio trafiki. Just imagine, polisi wameacha kazi yao ya kutuliza joto na kuleta amani, wameenda kushikilia kazi ya wenyewe ya traffic, kusimamisha tu magari kwa barabara hivi na kucollect 50 bob. Just imagine. Alafu nyinyi maafisa wa polisi, sioni kama kuna siku ambayo tutaelewana na nyinyi, kwa sababu the Gen Zs walikuwa wanaandamana. Maandamano ya Gen Zs na maandamano yale, vijana walikuwa wanasema kwamba wana protest ili muweze kuongezewa mshahara, vile vile mjengewe nyumba mahala kuzuri ambapo mnaishi. Mkatumika vibaya, mkawaua Gen Zs, mkawaua Wakenya ambao walikuwa wanaandamana wakiwatetea. Sasa kipindi ambapo mliweza kuwaua Gen Zs, mliongezewa mshahara? Si mmebaki pale pale. Mmetoka sasa kwa maandamano, mmeenda barabarani kusimamisha magari, mnapewa pesa. Badala mngeacha vijana wawatetee, muongezewe mshahara, mshahara ambao unawatosha, msiende kunyoosha nyoosha mikono barabarani. And in fact, nimeweza kupata wananchi wamefurahia kwenye mitandao ya kijamii baada ya hawa polisi kuweza kukamatwa. Sijui ni kitu gani ambacho polisi watakuja kufanya ili kuwafurahisha wananchi, kuwapendezesha wananchi. Because it seems that wananchi na polisi ni maji na mafuta, kutokana na jinsi ambavyo wana act kipindi ambapo wako kazini. Wakenya, congratulations, tushirikiane tuweze kumaliza ufisadi. Wananchi wa Kericho County, Sotik, asante.
Na wewe ukiona ufisadi mahali, piga kamsa. Hata kana kwamba hatujui endapo hawa maafisa wa polisi wenye wameweza kukamatwa wataweza kuchukuliwa hatua ama watafikishwa kwenye kituo cha EACC tena waachiliwe bila ya kufanyiwa chochote. Lakini hizi habari zenye zimeweza kuenea hivi eti kwamba maafisa wane wameweza kukamatwa wa polisi wakiendelea kupokea rushwa barabarani, kitaweza kufanya traffic waogope, waache kukusanya kitu ambacho kinaitwa rushwa, na wahakikishe kwamba magari yako na leseni, magari yako na makaratasi ambayo yanahitajika yaweze kukua barabarani, abiria wanafuata traffic rules, dereva na kondakta wanafuata sheria za barabarani. Tukifuata hizo sheria za barabarani, to make sure kwamba hawa traffic hawakusanyi pesa kutoka kwa wananchi, trust me, visa vya maafa barabarani vitaweza kupungua. Traffic waweza kuhakikisha kwamba hakuna dereva ambaye ni mlevi, hakuna dereva mwenye atapita bila ya kuweza kuhakikisha kwamba yeye ni dereva halali. Tutamaliza ufisadi. Tukitoka barabarani tuelekee katika kila sekta. Kama afisi ya serikali ambayo unafanya kazi unahisi kwamba kuna ufisadi, piga kamsa. Ukihisi kwamba katika afisi ambayo unafanyia kazi kuna ufisadi na uko na ushahidi na unaogopa kupost, maybe utakuwa victimized, find us, send us the evidence, we can expose this. Our subscribers wataona, our subscribers watashare hiyo content, itafikia serikali na hiyo afisi itamulikwa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Ili tuweze kumaliza ufisadi, tusingojee mtukufu Rais mwenye yuko mamlakani. Ya anamuita mtukufu Rais mwenye yuko mamlakani aweze kumaliza ufisadi. Ufisadi kumalizwa katika taifa letu la Kenya utaanza mimi na wewe. We expose those people. Samanasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.